Mnyama kugaragara.
Wewe mnyama kugaragara, au sio? Unazungumziaje issue ya Kotei kutemwa na klabu ya Simba?
Binafsi mimi sijafurahi hata kidogo.
Kwa nini hujafurahi?
Ya, kwa sababu Kotei ndio alikuwa muhimili wa sehemu ya katikati, ndio moyo wa timu ya Simba. Sehemu ya kujilinda na sehemu ya kutengeneza mashambulizi ilikuwa inaanzia kwake. Lakini silaumu sana kwa sababu sijui wachezaji waliosajiliwa kwenda kuziba nafasi ile wako vipi. Ila nimefurahi kwa kitendo cha kusikia kwamba ameongezewa mkataba Chama. Hiki kimenifurahisha ise.
Mimi mwana Jangwani.
Mwana Jangwani.
Yeah.
Unazungumziaje usajili wa Kotei kule South?
Ni usajili mzuri ambao baadhi ya watu wa soka wamefuatilia na kumchukua kiungo bora.
Kiungo bora.
Ya, yule ni kiungo ambao kacheza vizuri katika msimu uliopita wa timu ya Simba.
Wewe kama mpenzi wa mpira wa miguu hapa Tanzania, ni shabiki wa Yanga, sababu unaona mtani wako Simba ameondokewa na jembe kama James Kotei, haijakuuma kinamna yoyote?
Haijaniuma. Ila kimpira mpaka anatoka yeye, kuna mwingine atakuja atakaa pale. Tutamuona nini atafanya, nini atatekeleza. Ila tunajua ile ni mashine imeondoka, watuletee mashine kama ile ili tupate upinzani.
Mwakani unawaahidi nini wana Jangwani wenzako?
Wanajangwani Yesu anashuhudia kabumbu, mipango inapangwa, kina Bigilima na anapanga mawe. Ni mwendo wa show kali.
Okay, mwendo wa soka kali mwakani, au sio?
Mnyama mnyama mnyamani.
Mnyama mnyamani. Tunaona Kotei ameondoka, tuseme ameachwa na klabu ya Simba. Sio maana yake, na amesajiliwa klabu moja huko South Africa. Wewe hiyo taarifa umeipokeaje?
Anapokuwa mpira ni biashara. Kotei ameangalia maslahi yake yako wapi, akaamua kwenda South ambako amepata maslahi makubwa kuliko Simba.
Simba wanakuambia kwamba amempa maslahi mazuri zaidi.
Kule amepata maslahi gani? Maana ni siri yake na mkataba wake ulioko kule, kwa sababu mkataba wa Kotei sasa hatujui ulioko kwa South.
So mmemwacha labda kwa sababu ya kiwango.
Hapana, Kotei ni mzuri. Sasa inabidi kwa uwezo kufanya, tutatafuta pengine mzuri zaidi wa pale.
Usajili wa mtani wako Yanga unauchukuliaje?
Ni kawaida tu, unajua kukusanya kusanya lazima utapata. Sasa tuangalie alipokusanya kusanya, maana yeye amekusanya. Kwa hiyo kwa amekusanya kusanya ule mkusanyo wake na tuangalie utakuwaje mbele ya safari.
Kwa Yanga wanakusanya kusanya wasajili.
Unakusanya wasajili.
Hujamuelewa hata mchezaji mmoja wa Yanga kwa wote wamekusanya kusanya wachezaji.
Sijawahi kuona wanacheza, kwa nini nasema wamekusanya?
Neno moja kwa Mwenye hela.
Zaira.
Yeah.
Zaira mtu kawaida rasmi mtaalamu kwa Yanga pale. Alafu kuna nifanya nini kule?
Alafu kuna ni kocha msaidizi, sio kocha namba moja hawezi.
Kocha msaidizi huko ni kocha mkuu. Maana yake mbinu za kule ndio za huku huku. Kwa sababu kama kocha wake mkuu ndio kamfundisha huyu na akaja kocha mkuu, mbinu zao ni zile zile za kufeli.